Baada ya kubadili mawazo Harmonize na kuandika kwamba atakuwepo kwenye kutumbuiza kwenye show itakayofanyika Mtwara ya Wasafi Festival, Baba Levo ameibuka na kumlarua vibaya mno kwamba hawamtaki. Harmonize alisema okay, nimeshalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara, hakikisha unanunua tickets tukaijaze na Ngwanda. Umesha imagine Kwangwaru linapigwa live pale baada ya miaka 5 bila kupigwa. Akasema ina maana atakuwepo, ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia, na aligusia nyimbo ya Kwangwaru ambayo aliimba na bosi wake wa zamani na kaka yake Diamond Platnumz. Sasa baada ya kudeclare Harmonize kwamba atakuwepo na Ngwanda sijaona, baada ya kudeclare kwamba amebadilisha mawazo na atakuwepo kule Mtwara, Baba Levo akaja kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba hawamuhitaji Harmonize, asitake kutembelea kiki yao na hawataki kiki zake pia wazilete kwenye tamasha lao, hawamtaki yeye wala msanii wake yeyote. Na anasema yeye mwenyewe Baba Levo atakuwepo Mwanza siku ambayo ni Jumamosi ya kesho, siku ambayo orodha ya wasanii watakaohudhuria Wasafi Festival itatangazwa, ila hawamtaki Harmonize. Na amesema hatukutaki kwa sababu usije ukajisifia tumejaza na ukapita na upepo wetu. Hizo kiki zako fanya mwenyewe, wewe endelea kubishana na wanawake, lakini Mtwara tutaenda na hatukutaki na tutajaza wenyewe. Hii imetafsiriwa tofauti na baadhi ya watu kwamba jamaa kama amekubali kwenda kuna ubaya gani, inatakiwa muondoe, lakini wengine pia wameiunga mkono kwamba yeye mwenyewe ni kama alimdhalilisha Diamond Platnumz na kutaka kumharibia biashara kwamba watu wasiende, lakini sasa hivi ameona mambo yameiva, anataka kwenda, hivyo basi wabaki wao wenyewe na waendelee na tamasha lao. Sasa mpaka saa hizi Konde Gang FC na wao wanasema sawa, kama hamtaki hatutoenda, lakini Harmonize hajakanusha wala hajaliondoa tena lile tangazo lake la kwamba atakuwepo Mtwara na la kuwaomba watu waendelee kununua tickets ili na yeye akafanya hiyo show. Unahisi kweli ataenda kusimama au ilikuwa ni pombe kweli kama alivyosema? Ulimwengu wa comment unakuhusu kwa maoni yako. Hii ni Hatua TV with you everywhere.